Na alirekodi video ya ndege ya kutoka China iliyotua katika uwanja wa ndege wa JKIA hiyo jana, anahofia maisha yake huku akisema kuwa serikali ya Kenya haijachukua hatua mwafaka katika uwanja huo wa ndege katika kuchunguza abiria wanaoingia nchini. Hii ni baada ya abiria 239 waliotoka China kuruhusiwa kuingia nchini.
Ndege ya Southern China ilitua jana asubuhi JKIA kutoka China. Kutua kwa ndege hiyo kumewahofisha Wakenya kuhusiana na virusi vya korona vinavyosambaa ulimwenguni.
Cannot even say it's at some point of level where you are satisfactory. This is because the ground handling majorly that involves Kenya Airways staff and Eurocraft grooming agencies, and particularly from the grooming of the aircraft. That is from the person who meets the flight, that's the customer service, the person that who offloads the cargo, and the person that who drives the passenger ramp services. I mean, those are the buses that ferries the passengers. And you can see all these people, the only thing they are provided with is just a basic, just a common latex glove and just a very thin layer of face mask.
Wafanyikazi wengi katika uwanja wa ndege wa JKIA hawako tayari kukabiliana na virusi hivyo. Na hivyo upo wasiwasi kuwa uchunguzi uliofanywa kwa abiria 239 walioingia jana haukuwa umefanywa vyema na salama.
We had a case whereby thermometers just overheated and failed to work effectively. And by the time personally was the one who was sent, I mean, to go and pick thermometers on behalf of the port health, they just casually tell you just rush and get us this thing. And on questioning what's going on, and then they said thermometers overheat. They overheat. So even what the health ministry is purporting that they were screened and released for self-quarantine, I think that's just a hoax.
Kwa sasa alirekodi video hiyo kwa nia ya kufahamisha Wakenya yanayoendelea na ahofia maisha yake. Helen Aura, NTV.